Kuna kitu atakachotuambia hawa?
Unasikia Kapufi? Kapufi.
Hawatuwezi.
Kapufi. Kapufi.
Tunaanza ligi kesho kutwa ndio tutajua ipi timu bora, ipi imesajili, ipi imebeba kombe kwa ngendembwe kama ya jana.
Iko hivi, sawa. Kapufi. Haya. Kapufi. Haya, Kapufi sikiliza. Iko hivi, Kapufi, iko hivi.
Tutajua. Kudadeki.
Mpira tuliocheza, sawa?
Au vipi? Sisi ndo wananchi.
Na kupongeza kweli kama mwananchi, umecheza mpira mzuri.
Simba hatuwezi. We bado, bado.
Lakini huna silaha ya kupitia ule ukuta, huna.
Bado, bado.
Utatoa wapi silaha?
Kwani goli mbili walizobeba mama yule zilikuwa za nani?
Wapi? Nani? Nani? Nani?
Zile mbili.
Offside ni goli.
Ni offside eh?
Offside ni goli.
Sawa, mtasema sana.
Haya. Umedaka mikwaju
Sikiliza. Penalty hazina mwenyewe.
imetokea mikwaju amedaka, mwamuzi kaacha.
Tunasema hivi, wewe umechukua ubingwa ila mechi mbili ulizocheza bado timu yako ni mbovu.
Mara mbili. Mara mbili. Mechi timu yangu ipo kwenye muunganiko baba.
Huwezi. Ni mbovu mno.
Yaani wewe ulichofuzu ni kwenye masuala ya kiungo.
Nakwambia ni sasa timu inacheza wapi?
Kiungo yako iko bora.
Si katikati.
Iko bora. Lakini forward yako ni butu.
Tunaanza kati ndo tunasafiri.
Alo, mwandishi wa habari, iko hivi.
Wewe vipi wewe?
Wenzetu wa Yanga jambo lenye walitegemee mbeleni, hawa hawaendi popote.
Wamshukuru Kitengela.
Wataishia pale walipoishia. Ukisha kuwa na ngao, ushajikinga na kila kitu.
Nyie. Sikiliza wewe.
Inakuja silaha hii, unakinga ngao inagonga.
We Kolo sikiliza.
Kapufi, hao wenzetu ni utopolo, watabaki kuitwa utopolo.
Nyie hamtuwezi. Unasikia? Tutajua. Tutajua Yanga kweli kasajili ovyo ovyo. Najua mpaka sasa mmeshaona mpira wa Yanga kwenye hizi mechi mbili. Mmechukua ubingwa ila furaha hamna. Sawa? Mpaka sasa uchambuzi tu kuchambua mnashindwa mechi ya jana kutokana na jinsi mlivyokuwa mmezidiwa. Uwezo Simba hamna wa kucheza na Yanga. Ile ni ndondokela tu jana, bahati. Unaelewa bahati?
Mpira uchezi kwa bahati.
Ndo ile pa
Mpira uchezi kwa bahati.
We mechi mbili timu kubwa kama Simba bila goli hata moja.
Mpira uchezi kwa bahati.
Useme nimesajili, useme nina striker. Hiyo timu.
Mpira uchezi kwa bahati.
Nyie bwana tunawaandalia kombe humu, mtakuja mcheze Mandela humu.
Mpira ni ufundi. Mpira ni ufundi.
Nyie ligi imewashinda, hamtochukua.
Kombe gani? Jamani, tuna michuano mengi.
Hiyo amgusi. Nimesema amgusi.
Tuna michuano mengi, tuna klabu bingwa, tuna Super Cup ya Afrika.
Amgusi. Nyie ligi yenu iko Mandela, tunaanza upya Ash Cup humo.
Mapinduzi mtacheza nyinyi.
Ndio mtakuja kucheza.
Sisi tuna, ndugu mashabali, tunasimamisha kuanzia tarehe 22 tunasimamisha ligi kwa muda, tunaondoka, tuna jambo letu kubwa la kitaifa, tunaocheza Super Cup ya Afrika.
Ngoja wakanyoshe kudadeki.
Kwa kule tunakutana na kubwa wenzetu.
Kwa kikosi chenu kile.
Tutakapokuwa tumeondoka, tutawasha vijana wetu hawa Yanga na wenzao wajikusanye kusanye, tukute angalau
Timu yako mbovu.
Wewe timu yako mbovu.
wamejinani kidali chochote kile.
Wewe, yani wewe unatoka huko
Kama unavyojua wachezaji
Mmesajili kwa hela nyingi.
kwenye
tulionao ni maprofessional,
Hakuna na hakuna ngoma.
wenzetu tumeshatangazwa mabingwa, tumeshatangazwa mabingwa.
ukianza na Fabrice Luamba Ngoma.
Ndugu mwandishi wa habari, namuahidi huyu hapa. Anatoka, atakuwa anatoka huko kwenye Super Cup huko anakoenda kwamba anasimamisha ligi. Hana uwezo wa kusimamisha ligi ya ndani. Anatoka huko nakuta sisi tumeshachukua ubingwa Young Africa.
Hawa wakija wa pointi ambazo wataziacha hawaji kuzikuta.
Hiyo ni yani watakuwa wanakuja na kuishia nafasi ya pili, wakagombania nafasi ya pili.
Ubingwa wa ligi wasahau.
Na kuahidi hapa na mimi namuahidi huyu bwana.
Kwa hiki kikosi walichonacho ubingwa wa ligi wasahau.
Haya maneno anayozungumza hapa aendelee kuyazungumza, lakini atakuja kutengua huyu hapa.
Hakuna somba.
Hapana, hamna timu.